To give the president heko, heko Mr. President, kwa kuwa daktari wa kwanza mwenye matusi nchi. Asante sana Mr. President. We are very happy for you kwa sababu hii nchi tumekuja kujua ule mtu mwenye anajua kutusi watu sana ni our own president Dr. William Samoei Ruto. And I want to focus with the Auditor General's report. Auditor General alisema 1.3 trillion imekuwa withdrawn manually. Unajua pesa ikitoka kwa treasury Mbadi kwa Mbadi. Pesa ikitoka kwa Mbadi, it must have FMIS. Ieleza inatoka from this ministry to that ministry. Lakini John Mbadi wamekuwa wakipatiana pesa manually, inaenda haijulikani kwenye iko. That money today as you are speaking, that money ndo some of it ilitumika kwa AU campaigns. That money ndo inatumika kwa acha ni pressure. Acha ni pressure. I will speak. I must speak. Listen, I must speak.
Order, order, members.
Is a huge money in this country. You can imagine in this kind of economy, watu wamechukua 1.3 trillion, it is not accountable. Ilipelekwa wapi? It is not accountable. Nani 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 amelipwa ama ni tenda ama ni tenderies wa gani wamelipwa? Then unaniambia that money haitumiki hapa kwa hesabu, haijatumika hapa kwa hesabu, haitumiki hapa kuhonga wabunge, haijatumika kwenda kufanya people's consultation. That's our own money. And we have the right to ask Kenyans. Lazima tuulize, Mr. Speaker. Mr. Speaker, today tunalia maneno ya SHA. The SHA. And Mr. Speaker,
You are protected. Consume your 1 minute.
Mr. Speaker,
You are protected. Consume your 1 minute.
Let me consume it wisely. Wisely.
Oyoda.
You think you are wise, but you are unwise. Let me tell you.
Proceed. 1 minute.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, as you are speaking today, tuko na shida ya SHA. Tuko na mambo ya health ambayo inatusumbua. And when these critics comes, tunaona kama it is political directed. Mr. Speaker, watu wanaumia. Mr. Speaker, we used 104 billion to this system, to upgrade this system from NHIF to SHA. Till to date, hii system haifanyi. Lakini hii system inakosa kufanya wakati mtu anaenda kuuliza. When those people are in the payslip, the payslip people ambao wanakatwa every month, inakata vizuri sana. But when it comes to giving services, but what it comes to giving services, inapatikana shida. We must stop this hypocritical nature, Mr. Speaker, in this country. We must stop it. Sisi wa Kenya, mimi na wewe, either wewe ni mfuasi wa William Samoei Ruto, either wewe ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga, either wewe ni mfuasi wa Munyoro, sisi wote hapa, sisi ndo tutaaffectiwa na hiyo kitu inaitwa SHA. Na wenye hiyo SHA, they will never bear any problem na hiyo SHA. So I have the right to speak. Lazima niulize hii pesa ambayo ninalipa. Personally nowadays I don't pay and I won't pay. I have registered na sitalipa na sitailipa. I better register the private insurances. Sasa saizi sisi wote sisi mimi nikienda and last time we had a case ya mtoto fulani where alikuwa na bill ya 1 point something million and SHA managed to pay around that 35,000. Let me finish. I'm leaving.
Endelea, 10 minutes.
So, Mr. Speaker,
Kwani walevi ni wanadictate?
Tunasimama na Wakenya wote ambao wanataka hii Kenya iendelee. Lakini cha umuhimu, Mr. William Samoei Ruto, accept critics. You said very well that when you will manage to enter in that house, you will accept critics. The Auditor General si mtu amejiandika hapo, hajaandikwa hapo na mwana siasa. Wewe mwenyewe the president, the executive order ndio inaandikanga the Auditor General. Thank you, Mr. Speaker, na uache matusi bwana Mr. President. Thank you, Mr. Speaker.
Sawa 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 sawa, Mwangi.